Rais Joe Biden na mteule Donald Trump wote wanadai sifa kwa Israel na Hamas kukubaliana na makubaliano ya kusitisha mapigano huko Gaza baada ya ikulu ya White House kumleta mjumbe wa Trump wa Mashariki ya Kati kwenye mazungumzo ambayo yameendelea kwa miezi. Trump hakupoteza muda kudai kwamba yeye ndiye aliyekuwa akiongoza mpango huo. Wakati huo huo, Biden alisisitiza kuwa makubaliano hayo yalifikiwa chini ya masharti sahihi ya mpango aliyoweka mwishoni mwa mwezi Mei. Mkataba huu wa kusitisha mapigano ungeweza tu kutokea kama matokeo ya ushindi wetu wa kihistoria mnamo Novemba, kwani ilionyesha kwa ulimwengu wote kwamba utawala wangu utatafuta amani na kujadili mikataba ili kuhakikisha usalama wa Marekani wote na washirika wetu, Trump aliandika kwenye mitandao ya kijamii. Nina furaha kuwa mateka wa Marekani na Israel watarudi nyumbani kuungana tena na familia zao na wapendwa wao. Trump ameongeza kuwa mjumbe wake mpya wa Mashariki ya Kati Steve Witkoff, ambaye alikuwa akishiriki katika mazungumzo huko Doha, Qatar, ataendelea kufanya kazi kwa karibu na Israel na washirika kuhakikisha kuwa Gaza haitakuwa tena mahali salama kwa magaidi. Biden anasema anamwachia Trump akiwa na mkono wenye nguvu wa kucheza katika migogoro ya kidunia. Ni matokeo sio tu ya shinikizo kubwa ambalo Hamas imekabiliana nayo na mabadiliko ya usawa wa kikanda baada ya kusitishwa kwa mapigano nchini Lebanon na udhaifu wa Iran, lakini pia diplomasia ya Amerika, alisema Biden. Mvutano huo unakuja wakati Biden na Trump wakiwa wameazimia kuona makubaliano hayo kwa sehemu ya mafanikio ya Mashariki ya Kati kwa urithi wa urais wao. Utawala wa Biden ulifanya kazi kwa miezi kadhaa kufanikisha mazungumzo ya amani ambayo yalikaribia kufanikiwa kabla ya kushindwa mara kwa mara. Trump kwa upande wake alitoa angalizo ikiwa makubaliano hayatafanywa wakati wa kuapishwa kwake katika siku 5. Wakati kukataa kwa Biden kuweka vizuizi juu ya kutuma silaha kwa Israel kunaweza kumsaidia mshirika muhimu wa Marekani kudhoofisha Hamas na kundi la kigaidi linaloungwa mkono na Iran la Hezbollah nchini Lebanon. Pia lilikuja na mateso makubwa kwa Wapalestina na Walebanon wasio na hatia ambao wamepigwa risasi katika miezi 15 ya vita vikali. Jonathan Penikoff, mkurugenzi wa mpango wa usalama wa Scowcroft wa Mashariki ya Kati katika Baraza la Atlantiki, alisema Biden anastahili kusifiwa kwa kuendelea kushinikiza mazungumzo licha ya kushindwa mara kwa mara, lakini vitisho vya Trump kwa Hamas na juhudi zake kupitia Witkoff za kumshawishi Netanyahu zinastahili sifa pia. Ukweli wa kushangaza ni kwamba katika wakati wa kuongezeka kwa upendeleo hata juu ya sera ya kigeni, makubaliano yanawakilisha jinsi sera ya kigeni ya Marekani inavyoweza kuwa na nguvu na ushawishi mkubwa wakati inakuwa pande zote mbili. Serikali ya sasa na ile iliyokuja zinastahili kusifiwa kwa mpango huu, na ingekuwa na uwezekano mdogo sana wa kutokea bila wote wawili kushinikiza. Katika hotuba yake, Biden alisema utawala wake ulizungumzia makubaliano hayo, lakini kwamba timu ya Trump hivi karibuni itapewa jukumu la kuhakikisha yanatekelezwa. Kwa siku chache zilizopita tumekuwa tukizungumza kama timu moja, alisema Biden, akipongeza kwa kuwa Witkoff ni sehemu ya moja ya mazungumzo hayo. Timu ya Trump ilipinga ikisema Biden hangeweza kumaliza mpango huo hadi Trump na Witkoff waingilie kati. Usimamizi wa Biden ulikuwa ukimkabidhi utawala wa Trump ramani ya barabara ili kushinda amani ya kudumu ambayo ina msaada mkubwa katika eneo hilo, msemaji wa idara ya jimbo la Matthew Miller alisema. Rais wa Israel Isaac Herzog alitoa shukrani zake kwa marais wa Marekani waliokuwa wakiingia na waliokuwa wakiondoka. Nancy Okail, kiongozi wa kituo cha sera za kimataifa kilichoko Marekani, alisema kukubalika kwa makubaliano hayo licha ya kusisitiza kwa Trump kwamba makubaliano ya kusitisha mapigano yatekelezwe wakati atakapoingia madarakani kiutani, inaonyesha jinsi shinikizo halisi linavyoweza kuwa na ufanisi katika kubadilisha tabia ya serikali ya Israel. Ushirika wa wazi wa utawala wa Biden wa timu ya Trump katika mazungumzo ulikuwa na mizizi zaidi ya ushawishi wa rais mteule na Netanyahu na vitisho vyake vya kupata mpango unaofanywa kabla ya kurudi Ikulu, maafisa watatu wa sasa wa Amerika walisema. Maafisa hao ambao walizungumza kwa masharti ya kutokutajwa majina yao ili kutoa maelezo ya wazi, walisema nia yao ya kuwa na Witkoff kushiriki katika mazungumzo pamoja na mjumbe wa Biden wa Mashariki ya Kati Brett McGurk Iliundwa hasa kuhakikisha kuwa makubaliano ambayo yanahitaji kujitolea kwa muda mrefu kwa Amerika yangeendelea. Duniani Channel.